Okay bana, mtoto Ibrahim alienda kumkumbatia mama yake, lakini mama mtu Sara alikuwa ni mtu mwenye mawazo, lakini mtoto alikuwa na furaha kama yote, lakini mama akili na mawazo kinoma. Bwana mkubwa naye Zein ana mawazo tele chungu mzima. Sasa anaamua kupiga simu kwa kipenzi chake Mia na kuanza kumwambia habari yako, kulikoni, uko fresh? Ambia mimi niko fresh. Haya, ulimwambia Sara kuhusu mimi na yetu na mahusiano? Akaambia hapana, siwezi kumwambia. Yaani kwani kuna nini? Sasa bibie Mia ndio jaribu kumwambia bwana mkubwa Zein, lakini bwana mkubwa Zein alimind kinoma, akamwambia sikiliza, kwa heri, baadaye tutaongea vizuri. Akamkatia simu. Sasa kati anatoka nje akakutana na timu, ambaye hivi bosi kwa kuja kwako, ambaye hapana, sio sasa hivi, mimi na mambo mengi. Bwana mkubwa Zein akaondoka. Sasa jioni yake bibi Tima wakati anaongea na bibi Sara, Sara kanalalamika kwa bibi Tima kwamba bwana mkubwa Zein anadharau na yeye alishamwomba msamaha, yani tabia alomfanyia kwamba kwenda kumchukulia Mia huko Uturuki na kuja kufanya naye kazi pale na muheshimu, hiyo ni dharau kubwa na hawezi kumsamehe. Sasa wakati anaendelea kuongea ongea, akatumiwa message ambaye hivi, njoo nje tafadhali tuzungumze. Mwisho siku akawaza, ikabidi tu atoke nje, sababu nje bwana mkubwa alikuwa ameshafika pale. Akamwambia haya, habari yako bibi. Akaambiwa na bwana mkubwa, habari yako? Akamwambia salama, sijui umefuata nini? Akamwambia hapana bana, nimekuja kuomba msamaha. Bwana mkubwa ajaribu kumwomba bibi msamaha na kujielezea hali aliyopitia kwa muda mrefu, lakini bibi anamwambia mimi kwa sasa hivi hapana, sababu umenionyesha dharau kubwa sana. Kila kitu ulikuwa unamweka Mia mbele, unampa Mia kipaumbele, haiwezekani, siwezi kuchukulia hili swala poa poa. Lakini bwana mkubwa akajaribu kumwambia hivi, mbona mimi nimepitia mambo mengi, nimepitia, nimeenda polisi, ni ofisi imeenda hivi na hivi. Bwana mkubwa akajaribu kujielesha elesha kwa bibi, lakini bibi aligoma kabisa kumsamehia hivi, siwezi kusahau kirahisi rahisi Zein kama unavyodhani. Tafadhali nakuomba, kama kuachana tuachane, wewe kula kushoto, mimi nile kulia. Bibi anajaribu kuombwa msamaha, lakini bwana mkubwa anakataliwa. Anaambiwa kwa sasa mimi Zein siwezi kukusamehe na siwezi kudhani kama kila kitu kimeisha, tafadhali nakuomba, nakuomba sana. Bibie swaga na piewa, lakini bibie anasema sababu bibie anaona dharau anazofanyiwa na bwana mkubwa Zein ni zimezidi, kwa sababu kila kitu ni mia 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 mia. Lakini bwana mkubwa anamwambia tafadhali, nafanya hivi kwa ajili ya kulinda penzi letu, lakini bwana bibie anamwambia hivi, hapana, hiyo inaonyesha ni dharau na siwezi kuchukulia poa poa. Yaani yeye akiomba msamaha, ye mia, yeye mia, Mia kafanya hivi, Mia kafanya. Bwana mkubwa anaona isiwe noma, basi kama ni vipi, haina shida, acha mimi niondoke zangu. Basi naomba iishie hapo hapo, mimi na wewe tena hatufahamiani. Sasa kwa upande wa pili, bwana Karamu naye anapigiwa simu na kuambia hivi aende kesho saa 9 kamili ofisini, sehemu ile ile.